KTN News, Nairobi.
Siku chache baada ya mahakama ya upeo kufutilia mbali uchaguzi wa mbunge wa Magarini Harry Kombe, wawaniaji kadhaa wameanza kujitokeza na kutaka chama cha ODM kilichompa Kombe tiketi ya kuwania kiti hicho kufanya mchujo wa chama kama mojawapo ya hatua ya kukiimarisha chama hicho. Mmoja wao ni Kadenge Kithi anayesema kwamba chama cha ODM kingali imara na kwamba iwapo kinataka kushinda UDA ambacho mgombea wake alishindwa tu na kura 19, ni lazima kuwepo na mchujo wa chama wa haki na uwazi. Tobias Chanji anaarifu.
Mbunge wa awali wa eneo bunge la Magarini Harrison Garama Kombe mara nyingine anakabiliwa na kinyang'anyiro kigumu kutwaa tena kiti chake baada ya mahakama ya upeo kufutilia mbali uchaguzi wake. Kinyang'anyiro si tu na wawaniaji wa vyama vingine bali pia katika chama cha ODM. Juma lililopita Kombe alionyesha imani ya kutwaa kiti hicho kwenye uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika, akisema kwamba rekodi yake ya maendeleo inajiuza na kwamba chama cha ODM ni maarufu sana mashinani. Wanachama wengine hata hivyo wanataka chama cha ODM kuandaa kura ya mchujo, wakisema kuwa ndiyo njia mwafaka ya kuwashinda wapinzani wao.
Huyo mtu lazima ODM wampe nafasi, wape nafasi watu kadhaa, ili wananchi wenyewe wachague yule candidate ambaye anafaa, ili wapambane, hata kama ni kwa primaries wapambane, ili yule mtu ambaye ni mkakamavu na anapendwa na watu atokezee pale. Sasa hapo nafasi itakuwa iko kwa chama cha ODM.
Mgombea wa kiti hicho kupitia UDA katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 Stanley Kenga alienda mahakamani akisema kulikuwa na udanganyifu. Katika uchaguzi huo Kombe alishinda kwa kura 19 pekee, kupata kura 11,946 dhidi ya 11,925 za Kenga. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.